Yehova Shama, Mungu unayeketi mahali pa juu, ni wewe ambaye unabariki kazi za mikono yetu, unabariki na mifugo yetu. Bwana, ninakusihi ukabariki mifugo hii na ukabariki na kazi ya mikono yetu, ili Bwana zikazae matunda. Ni wewe Bwana ulivyosema hivyo, na ni ahadi zako. Mungu, ninakusihi ukatimize ahadi yako ya kwamba mifugo hii ikabarikiwe, ukatubariki na sisi ili ikalete faida. Katika jina la Yesu Kristo, vyote nakabidhi mikononi mwako, wala yule mwovu asiwe na nafasi ya kurudisha nyuma. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba kwa imani, amen.
Amen. Thank you, thank you, thank you for the prayers. Thank you for the prayers. Kama ambavyo mnaona viewers, welcome back to my channel. Mzigo ndo ushaingia, vifaranga ndo kama hivyo. Tulipisha kwanza maombi kidogo kwa ajili ya shukurani, maana tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo, na unajua saizi ni usiku, pana distance kidogo kutoka walipopokelewa hao vifaranga mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo sio kitu kidogo, sio jambo dogo, ni lazima kumshukuru kwanza Mungu, maana ni usiku, alafu pia ni safari. Kama ambavyo mnaona vifaranga vimeingia na saizi ni around saa 10 kasoro ya usiku. Naweza nikasema ni 4 am. 4 am. Kwa hiyo sio mchezo, sio kazi ndogo. Kama ambavyo unaona hawa ni vifaranga wa kroiler na wapo 200 na kitu. Box la kwanza ilikuwa na mia moja na ngapi?
106.
106. Na box la pili
100 kamili.
100 kamili. Kwa hiyo ni 206.
206.
Waliokufa wangapi njiani?
Hakuna aliyekufa hata mmoja.
Tunamshukuru Mungu kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, Kilombero Sugar, Ifakara Road. Sio mchezo, lakini wote wamefika salama. Ni kawaida yetu na tumezoea kuona kwamba wawili watatu wamekufa kwenye box, lakini hawa hakuna aliyekufa kwenye boksi, wote wamefika salama. Kwa hiyo tumepokea vifaranga 206. Maana yake vifaranga 6 ni vya nyongeza. Huyu supplier ndivyo anavyofanya. Ukiagiza vifaranga vyako 100 lazima akuongeze viwili vitatu. Ukiagiza 200 lazima akuongeze viwili vitatu. Kwa hiyo hapa kama mnavyoona utagundua kwamba hawa ni tofauti kabisa na wale broiler, kwa sababu hawa wana rangi nyingi mbalimbali na wanavutia, wanapendeza. Tofauti na broiler, wao wanakuwa na rangi moja tu, ni weupe. Kwa hivi hawa ndo broiler kama ambavyo mmewaona, na tunamshukuru Mungu kwa sababu tumefanikiwa, na leo ni tarehe 18 na mzigo umeingia salama. Asanteni sana, tunawapenda, endeleeni kuwa nasi. Kwa wageni, karibuni sana katika chaneli yetu, msisahau kusubscribe tuweze kuikuza chaneli yetu, na kwa wale ambao tuko pamoja, basi tuendelee kuwa pamoja kujifunza. Sikiliza kila klipu, kwa sababu ndani ya hiyo klipu sio ni kuonyesha picha za kuku tu, bali kuna elimu ndani yake. Kama unavyoona sasa tunaandaa maji ya glucose, yale maji ya blue. Sasa ndo wakati mwafaka wa kuwapatia. Na unaweza ukaona maumbile yao, hawa ni wadogo, vidogo vidogo sana, tofauti na maumbile ya broiler wakiwa wadogo. Kwa hiyo hawa tutakapowawekea maji tutaweka na mawe kwenye vile vyombo vyao ili kwamba wasiweze wakadumbukia na kufia kwenye maji. Asanteni sana, nawapenda, karibuni sana. Tutaendelea kujuzana mambo mengine atakavyofuata kulingana na tunavyoendelea. Mungu awatunze. Ciao.